Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole. Simulizi yetu tulikuwa tumeishia pale katika sehemu ya 5 ambapo binti Radhia alikuwa amekubaliana na Edgar kwamba ataenda kulala nyumbani kwake siku hiyo, na Radhia akauliza, hivi kweli umekubali mimi nije kulala nyumbani kwako? Edgar amesema kwamba hey, kwa hiyo nadhani kwamba kuna mwanaume mpumbavu ambaye atakataka kumkaribisha mwanamke mrembo kama nyumbani kwake. Akauliza Edgar kwa sauti yenye utani mwingi sana huku naye akiwa anamtizama Radhia. Radhia chake kidogo kanaficha uso wake kwa mikono yake yote miwili kwa akiwa anavuta picha ambayo inamuonesha jinsi atakavyokuwa akiwa chumbani kwa kijana huyu, na gauni lake la kulalia alilokuwa amelibeba kwenye mkoba na chupi yake ile ya bikini ambayo Edgar alisema kwamba atamvalisha mwenyewe. Kwa hiyo kama mzuri nikilala ndio utanifanya nini? Aliuliza Radhia na sauti yenye aibu gunia zima, huku bado akiwa ameziba uso wake kwa mikono yote miwili. Hataji jibu ambalo lingeweka wazi kitu ambacho angefanya usiku wa leo. Edgar anacheka kidogo anasogeza midomo karibu na sikio la Radhia. Wewe unadhani nitakufanya nini? Anauliza Edgar kwa sauti nzito tulivu, kitendo ambacho kinazidisha msisimuko kwa Radhia ambaye anahisi shamba la bibi linaanza kuloa na ukizingatia halijalimwa kwa muda mrefu. Sijui, anajibu Radhia kwa sauti nyororo iliyokuwa imezidiwa na pumzi nzito ya msisimuko. Sijui, Radhia anajibu kwa sauti nyororo iliyokuwa imezidiwa na pumzi nzito ya msisimuko. Sasa inakuja zamu ya Edgar kusisimka kutokana na sauti ya Radhia ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba alikuwa amezidiwa na kitu fulani. Hivi unaweka kwamba unaenda kulala nyumbani kwangu? Akauliza Edgar akiwa anafanya kama alivyokuwa amefanya mwanzo, yani kusogeza mdomo sikioni mwa Radhia. Ni wazi hakutaka kuongea kwa sauti kubwa. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu ya 6 ndo kwanza tunaianza kwa staili kama hiyo. Edgar Mbogo ndo mtunzi wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole. Director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia, na alishakwambia wanaosikiliza simulizi ni watu wazima tu. Watoto achaneni kabisa na simulizi, lakini sio kwamba kuna mambo mabaya, ni mambo mengi sana kujifunza katika simulizi. Kama wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo sehemu ya kwanza mpaka ya 6, umeshajifunza mambo mengi sana katika simulizi, kwamba watu wenye roho mbaya watabaki kwenye roho mbaya tu. Usitumie muda wako mwingi kuonesha watu kwamba ni mtu mzuri kwao. Kama umechagua kukuona ni mbaya, atakuona mbaya, utajua utafanya kitu gani. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu. Ukweli Radhia alikuwa katika wakati mgumu sana, maana sasa hivi anahisi kama sisimizi alikuwa anapita pembezoni mwa tuta la kitumbua chake na kumtekenya tekenya kiasi cha kutamani kupeleka mkono akajipapase. Radhia anaitikia kwa kichwa akikubali kwamba anaenda kulala nyumbani kwa Edgar, huku akiwa anainamia kabisa meza na mikono bado ipo usoni, kitendo ambacho Edgar anahisi kwamba kitaonwa na watu. Edgar kwa mara nyingine tena akawa anasogeza mdomo karibu na sikio la Radhia ambaye bado alikuwa ameficha uso wake na kuegemea kwenye meza. Unaona aibu sana. Hivi utaweza kulala nyumbani kwangu kweli wewe? Akauliza Edgar kwa sauti ya utani. Nitaweza, anajibu Radhia akiwa bado ameficha uso wake mezani. Aya, basi jikaze basi Radhia. Uinuke ukacheze kidogo, ukirudi utakuwa sawa, alisema Edgar ambaye ni wazi naye wine ilikuwa imeshaanza kumpanda kichwani. Radhia aliinuka bila kusema lolote lile na tabasamu likiwa limetawala usoni mwake, anajaribu kumtazama Edgar ambaye naye pia anamtizama, macho yanakutana. Aibu inamzidi Radhia ambaye anatazama pembeni na kuangua kicheko cha chini chini. Usinitazame sana bwana, naona aibu, anasema Radhia huku anampatia Edgar simu na pochi yake ndogo, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anaweka mezani. Edgar anapokea simu na pochi bila hata kusema lolote zaidi ya kutabasamu tu. Radhia naye anatembea kuelekea kwenye kundi la watu moja kwa moja, anawafuata wa mama fulani hivi ambao pia ni wale wakiwa viongozi mbalimbali waliokuwa wanacheza taratibu sana kwa nafasi. Mida hii wakina Amina na wale wanaume wawili ambao alikuwa amewaeleza kisa cha Siwema na chuki zake juu ya mdogo wake, chuki ambazo hazikuwa na sababu yote ile zaidi ya kile kilichokuwa kinatafsiriwa kwamba ni wivu na roho mbaya tu. Maana sio Siwema peke yake, maana hata dogo zake na mama yao pia ambaye ni mke mkubwa mzee Abedi Makame walimchukia Radhia bila sababu za msingi. Ni kama burudani yao ilikuwa imeingiwa na kinyongo, hivyo mida hii ya saa 6 wakawa wameamua kuondoka zao. Hivyo wote kwa pamoja wakatoka nje ya ukumbi, wanamkuta Siwema akiwa amezungukwa na watu, huku Siwema akiwa anaendelea kushusha lawama kwa mpenzi wake huyu ambaye ni mchepuko. Bahati ni kwamba eneo lile halikuwa na watu wengi kutokana na utaratibu mzuri wa hoteli kubwa. Kitu ambacho Siwema hakukijua ni kwamba baadhi ya watu walikuwa wanaendelea kuchukua video za kila alichokuwa anakifanya na kukiongea. Kuona hivyo, wakina Amina hawakutaka ushahidi wala kuonekana kwenye video za watu, hivyo akakodi moja kati ya usafiri wa kukodi maarufu kama taksi yaliyokuwa yanasubiri abiria nje ya hoteli hii, Na kuondoka zao haraka sana, wakimwacha Siwema akiwa anaendelea kubwabwaja tu, hajui kama wenzake wameshaondoka zao. Wakati huo Ashura akiwa na Shabani wanaendelea kuna burudani, japo sasa alikuwa anamtizama Radhia mara kwa mara. Hata sasa anamuona akiwa anaenda kucheza na wale wa mama ambao wanaonekanika wazi ni wake wa viongozi na wafanyabiashara. Shebi, unamuona yule dada aliyevalia gauni linalong'aa sana yule? Anauliza Ashura huku yeye na Shabani wakiwa wanatazama kule walikuwa kina Radhia, ambaye anapokelewa na wenzake na kuendelea kucheza. Unamzungumzia yule Mwarabu aliyekuwa amekaa na balozi wa Mbogoland? Anauliza Shabani huku anatazama kule kule wanakocheza kina Radhia. Inamshangaza na kumshtua Ashura ambaye anamtizama Shabani kwa macho ya mshangao. We, unasema yule mwanaume ni balozi? Anauliza Ashura kwa sauti ya mshangao wa mwaka. Vipi unamfahamu? Anauliza Shabani huku anamtizama Ashura ambaye ni kama bado alikuwa kwenye mshangao. Kwani wewe humjui yule mwanamke? Si yule Radhia alikuwa ni mke wa pili wa Idi akamwacha kisa azai? Alisema Ashura kwa msisitizo, na sasa ikaja zamu ya Shabani. Lakini sawa, hata hivyo Radhia sio haba. Anasema Shabani akishindwa kuweka vizuri maneno yake, akihofia kumchukiza mpenzi wake. Wakati wakina Ashura na Shabani wakiwa katika mjadala wa kumshangaa Radhia, huku Radhia mwenyewe alikuwa anacheza mziki na mama mmoja hivi, mawazo yake yote alikuwa yako juu itakavyokuwa usiku wa leo nyumbani kwa Edgar. Radhia anavuta picha jinsi atakavyokuwa ameanza kupanda kitandani akiwa na gauni lake jepesi la kulalia. Anajiuliza kama Edgar akitaka kitumbua, je, yeye atavua mwenyewe au Edgar ndo atamvua? Na vipi kuhusu itakavyokuwa wakati wa kuingizia na dudu? Anampa raha anayosikiaga au itakuwa ni kama mume wake wa zamani? Vipi kama hatakuwa na nia ya kufanya na mimi? Anawaza Radhia huku anatizama kwenye meza yao, yani alipomwacha Edgar ambaye naye pia alikuwa anamtizama. Macho yakawa yamekutana na wote wakiwa wanatabasamuliana. Radhia ananimisha uso wake huku akiwa anaendelea kucheza taratibu. Nzuri sana. Naam. Twende michenzani. Ingilia tobo la pili mpaka kwenye nyumba ya Mzee Kirago, nyumba ambayo kwa sasa hivi anaishi kijana wake Idi ambaye ana wake wawili, japo kwamba leo mke wake mkubwa hayupo nyumbani, ameenda kumtembelea dada yake huko Magomeni, na yupo na mke mdogo pekee ambaye ana miezi naye mitatu tu toka afunge naye ndoa. Lakini huwezi amini jinsi walivyolala, licha ya mke mdogo kulala na chupi pekee huku akiwa amebinua kiuno chake na kufanya makalio yake aliyokuwa amegeukia kwa Idi kuwa amebinuka kwa juu kama mtego wa dudu ya mwanaume yeyote yule mwenye uwezo wa kula kitumbua. Lakini haikuwa kitu kwa mwanaume huyu ambaye alikuwa amelala chali akisikilizia tu mikoromo ya mke wake ambaye alikuwa amepitiwa na usingizi muda mrefu uliopita, akimwacha yeye ambaye alionekanika amesongwa na mawazo mengi sana. Inawezekana Radhia awe na ujeuri kama huo. Kwanza alikutana vipi na huyo mwanaume anayefanya kazi pale? Alijiuliza Idi huku akiwa anahisi kitu kama donge fulani vilikuwa limemkaa shingoni na kumkosesha amani. Na yeye anakubali vipi kutembea na mfanyakazi wa pale? Sijui mlinzi au ni mpishi yule. Anawaza Idi ambaye kama ungemwona wakati huo ungesema Radhia bado mke wake ambaye anachepuka. Yaani wakina Siwema nao wanakubali wa ujinga. Kabla hajamaliza kujiuliza, Idi akawa amekumbuka kitu. Yes, nimeshakumbuka. Nitamwendea Siwema, najua kabisa hapatani na Radhia. Nitamwambia kila kitu alafu tuone kama akitanuka nyumbani kwao. Anasema Idi ambaye katika masuala ya ugombanisha na uwezo wa hali ya juu sana. Idi sasa anapata afueni ya mawazo japo wivu bado ulikuwa unamsota moyoni mwake. Kesho mapema sana naenda kwa Siwema, lakini itabidi nijifanye najali sana heshima ya Radhia na pengine nimueleze kwamba nia yangu ni kurudiana naye ili tu wamkataze kuendelea na huyo mpuzi wake. Anawaza Idi ambaye aliendelea kuwaza mpaka mida ya saa 7 za usiku alipokuwa amepitwa na usingizi, pasipo kujua kwamba mke wake mkubwa alikuwa anapata burudani na mwanaume mwingine. Inauma sana. Naam, sasa turudi Bwawani Hoteli ambako mida hii ya saa 7:30 tunamwona Radhia akiwa ameshaacha kucheza muziki katikati ya kundi la mama wenzake ambao ni mama wenye uwezo mkubwa kifedha, wakiwepo wake wa viongozi wa ngazi za juu na wake wa wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa wanaagana huku wakibadilishana namba za simu, ikiashiria kuwa muda ulikuwa umeshaenda sana, japo ilikuwa imebakia kama nusu saa hivi kutamatika kwa tamasha hili. Tutawasiliana siku moja uje kunitembelea nyumbani, eh? Alisema moja kati ya wake za wafanyabiashara wakati wakiwa wanapeana namba za simu. Sawa, tutawasiliana tu, akaitikia Radhia akiwa hana uhakika wa kuwa na ile hadhi aliyokuwa anapewa na wale wa mama ambao walimjulisha kwamba ni mke wa mtu mwenye hadhi ya juu sana kama walivyokuwa wao wenyewe. Baada ya kumaliza kuagana, Radhia anarudi alipokuwepo Edgar huku uso wake ukiwa umechanua kwa tabasamu na furaha. Naona watu wanaondoka, anasema Radhia kwa sauti iliyokuwa imeanza kushika aibu hivi, maana aliposema hayo akawa amekumbuka kwamba akitoka pale wanaelekea moja kwa moja nyumbani kwa Edgar ambako Angelala mpaka kesho asubuhi na chochote kile kingeweza kutokea usiku wa leo, kitu ambacho kingeamua hatima yake na kijana huyu. Kwa maana ya kwamba kama ingepita siku hii bila Edgar kumwambia kwamba anamtaka au la, basi asingeweza kumtamkia tena, na hii ingedhihirisha kwamba yupo naye karibu kwa urafiki wa kijana huyu na mdogo wake, na sio sababu ya kwamba anampenda. Okay, kwa hiyo umeshatosheka na muziki? Anauliza Edgar huko anainuka kutoka kwenye kiti akiwa ameshika simu na ile pochi ya Radhia. Nimeshatosheka na nimefurahia swa, anasema Radhia kwa sauti ya kitoto sambamba na kicheko fulani hivi kitamu. Edgar anampatia Radhia vitu vyake kisha wanaanza kutembea kuelekea nje wakiwa wameshikana mikono, kitu ambacho sasa Radhia alikuwa ameshaanza kukizoea, maana hakuona aibu wala kushtuka, ijapokuwa alikuwa anajihisi msisimuko mtamu sana, msisimuko ambao ulimfanya atamani Edgar atamke neno, ama hakika leo hii angekuwa tayari kumpatia shamba la bibi akaanze kulichimbua. Edgar na Radhia wanaibukia nje wakiwa wameshikana mikono kama ilivyokuwa kwa wenzao wengine waliokuwa kwa VIP, yaani baadhi ya viongozi na wafanyabiashara wengine ambao baadhi yao walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Radhia, hebu tazama kule, si yule dada yako yule? Anauliza Edgar huku akiwa anatazama kwenye kundi dogo la watu ambao walikuwa wanamtazama mwanamke mmoja aliyekuwa amelewa sana, anabwabwaja maneno ya kumuita mpenzi wake asimwache pale nje peke yake. Radhia anatazama pale upande ule na kumuona dada yake Siwema akiwa katika muonekano usiopendeza kabisa. Radhia anajikuta akiwa anaingiwa na simanzi moyoni mwake. Ndio yeye maskini, sijui kwa nini anakuwa vile. Halafu mume wake yupo safarini, anasema Radhia kwa sauti ya upole na ya kinyonge. Hapo Edgar anawaza kwa sekunde kadhaa, sikia Radhia, ngoja tumsaidie aende nyumbani. Itaharibu sifa ya mzee Makame ambaye kwa sasa hivi anakaribia kupata mafanikio, alisema Edgar bila hata kufafanua, huku akiwa anabofya remote ya gari yake aliyokuwa ameishika mkononi mwake na kumfungulia Radhia mlango upande wa abiria wa mbele. Radhia hasemi kitu kwa sababu hajui Edgar anataka kufanya nini, japo akili yake ilimtuma kwamba Edgar anataka akamchukue Siwema aje hapa naye kwenye ile gari. Lakini haikuwa hivyo, maana alimuona Edgar akiwa anaelekea kwenye magari ya kukodi na kuongea kitu na dereva wa taxi, kisha akampatia kisifuri cha fedha, alafu yeye akawa amerudi kwenye gari, na wakati ile taxi ilikuwa inasogea pale alipokuwepo Siwema. Edgar anaingia kwenye gari na kuliwasha, kisha anatulia wakilitazama lile gari la kukodi ambalo lisimama karibu na pale alipokuwepo Siwema. Kisha wanamuona dereva wa taxi anamuita Siwema, ambaye alifuata gari kwa haraka sana, kisha akaonekanika akiongea na dereva taxi. Siwema anaingia kwenye gari na gari linaondoka. Hapo Radhia anamtazama Edgar kwa macho ya kumtafakari, ni kama ajui amwambie nini. Edgar anagundua hilo, naye hasemi kitu zaidi ya kutabasamu tu, na Radhia naye anatabasamu. Edgar anaondoa gari taratibu, kimya kinatawala. Radhia anamuona Ashura akiwa na Shabani wanatoka ukumbini na kuifuata Vespa yao. Wao wanaendelea na safari yao kimya kimya, kila mmoja akiwa anatafakari jambo. Wakati Radhia ambaye alikuwa anawaza juu ya upendo na moyo wa kujali aliokuwa nao kijana Edgar, hakujua anachowaza Edgar, ambaye alikuwa anawaza namna atakavyokuwa amevumilia pasipo kumgusa mwanamke ambaye kiukweli ameshamvumilia sana. Na ukichukulia leo alipokuwa amekumbatia kule chooni, alikuwa na joto moja tamu sana. Ukimwonelea na sasa Radhia anangoja kuona kama ni kweli wanaelekea nyumbani kwa Edgar au alikuwa anamtania tu. Edgar anawaza kama ni kweli mwanamke alikuwa anaenda kwake au ilikuwa ni utani. Wanaendelea kuwaza kimya kimya mpaka wanapokuwa na ikamata barabara ya kuelekea darajani. Wanavuka darajani, wanaikamata barabara ya kuelekea Maisara, wakiacha michepuko ya michenzani. Hapo ni kama Radhia anapata uhakika kwamba anaenda kulala kwa Edgar, na Edgar naye anapata uhakika kwamba Radhia anaenda kulala nyumbani kwake. Ilikuwa nzuri sana. Siku nyingine nitaomba kwa babako unipeleke Dar es Salaam. Kule naona matamasha yapo kila wakati. Edgar ndiye alikuwa amevunja ule ukimya. Radhia anatabasamu kidogo. Kule nasikia taarabu haina matamasha makubwa, ila kuna wanamuziki wa kawaida tu, alisema Radhia kwa sauti yenye furaha ya wazi kabisa. Ni wazi alikuwa amependa wazo hilo, maana alijua kwa umbali huo lazima Edgar angeshawishika tu. Kwani hupendi aina nyingine ya muziki? Mbona mimi leo nimefurahi sana, anasema Edgar kwa anakanyaga mafuta kuitafuta Maisara. Napenda, akajibu Radhia kwa anacheka cheka tu, kile kicheko chake kitamu cha kitoto sambamba na kajibu kwa mbali hivi. Naam, taksi lilisimama nje ya nyumba moja mtaa wa Mombasa, nyumba anayoishi Siwema. Dada, tumeshafika, anasema dereva taxi akiwa anamtazama Siwema aliyekuwa ameanza kusinzia. Siwema anashtuka na kufungua mlango wa gari kisha anashuka. Mimi sina hela, si tulisema mshalipia? Anauliza Siwema huku anatembea kwa kuyumba yumba tu akiwa anafuata mlango wa nyumba, lakini hakuna naye jibu zaidi. Anasikia mungurumo wa gari likiwa linaondoka. Siwema anaingia ndani ya nyumba ya chumba chake hicho ambacho ni chumba na sebule. Anaweka vitu vyake mezani. Mjinga sana Radhia, amesababisha nimegombana na Saidi, anasema Siwema huku anajilaza kwenye kochi.
Ikiwa ni mara ya kwanza tunasikia jina la mpenzi wake kwamba anaitwa Saidi. Yaani simwachi. Kesho namfuata huko nyumbani akanieleze kwa nini aliwacha akina Mariamu, au anaogopa yule mwanaume atawapenda sana ndogo zangu na kumwacha yeye. Mbona yeye mwenyewe aliolewa na mume wa mtu? Tena ana bahati ningemnyonyoa zile nywele zake anazojivunia zile. Anasema Siwema kwa anamalizia kwa msonyo mrefu kweli kweli. Siwema anaanza kusinzia lakini bado anamwaza Radhia. Anajiona amepata, mwana mwenyewe sio lolote kabisa yule, yani sio chochote. Kwanza mweusi. Alijisemea Siwema akiwa anasahau kwamba wanaume wake wote wawili, yani mume wake na huyu mchepuko wake wote ni weusi, tena huyu mchepuko ni mweusi kuliko hata Edgar. Ukimya mfupi unafuatia dakika mbili baadaye simu yake inaanza kuita, lakini haonekani kuhangaika nayo. Jina kwenye kioo cha simu ile ilikuwa linasoma mpigaji alikuwa ni Amina. Siwema hapokei simu mpaka inaacha kuita. Sasa kwa mbali tunaanza kusikia mkoromo unaoashiria kwamba Siwema tayari ameshapitwa na usingizi. Naam. Twende siku mpya msikilizaji, saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Radhia anafumbua macho yake taratibu na kujikuta kama amelala kwa kuegemea kifua kipana cha kijana Edgar. Huku licha ya kwamba walikuwa wamejifunika mashuka, lakini walikuwa uchi wa mnyama, yaani watupu kama wametoka kuzaliwa, huku nusu ya mwili wake ukiwa uko juu ya kijana huyu. Radhia anainua uso wake na kumtazama Edgar usoni, anamuona akiwa amelala fofofo. Anataka kujitoa pale kifuani kwa Edgar kwa kumpunguzia uzito kijana wa watu, lakini anagaili na kujirudisha kichwa chake kifuani kwa Edgar, maana anahisi raha isiyokuwa na kifani wewe, sababu hakuwahi kulala hivi hata na mume wake wa zamani. Radhia akiwa kifuani mwa Edgar anatazama vizuri mle ndani ambako jana usiku hakuwa amekutazama vizuri. Anajiona yupo ndani ya chumba kimoja kipana sana chenye vitu vichache muhimu pasipokuwa na makorokoro yote yale. Yaani upande wa kulia kwake kulikuwa kuna TV kubwa ya inchi 42 ambayo ilikuwa haijawashwa, meza mfano wa kabati lenye kubeba seti ya muziki ambayo sasa ilikuwa inacheza wimbo mzuri sana wa taratibu kutoka mwanamuziki nguri wa muziki wa taratibu wa nchini Marekani, I Will Always Love You. Japo yeye hakuwa mpenzi wa muziki huo, lakini anajikuta na upenda ubembelezaji wa muziki ule. Ukichilia hivyo, pia kulikuwa kuna madirisha mawili makubwa, yani upande wake kushoto na nyuma yake, madirisha ambayo yaliashiria kwamba chumba hiki kilikuwa kipo juu, kwa maana ni gorofani. Upande wa nyuma ya kitanda ambacho kipo katikati ya chumba kikubwa kuna mlango wa kuingilia bafuni. Pembeni yake kuna meza ndogo pembeni ya milango minne ya kabati la ukutani, huku moja kati ya ile milango ikiwa na kioo kikubwa sana. Radhia anavutiwa na seti moja ya makochi iliyokuwepo mle chumbani, ikiwa imezunguka meza ndogo ya kioo. Juu yake kulikuwa kuna ile pochi yake na ile simu yake mpya aliyokuwa amenunuliwa na Edgar jana mchana. Pembeni ya makochi yake, kona ya upande wa chumba upande wa kulia, linaonekanika friji dogo. Radhia anatazama sakafu ya chumba kile ambacho ukubwa wake ni kama sebule ndogo, ambapo kuna zulia la sufi ambalo watu wengine huita kapeti la manyoya, ambalo juu yake kulikuwa kuna nguo tatu zilizokuwa zinaonekanika wazi, zilikuwa zimevuliwa kwa dharura au ziliwekwa katika wakati ambao kulikuwa kuna jambo linatokea. Radhia anapotazama nguo hizo anajikuta akiwa na tabasamu peke yake, maana chupi yake aina ya bikini, sidilia ya kamba kamba na gauni lake la kulalia zilimkumbusha tukio lilokuwa limetokea masaa kadhaa yaliyopita wakati waliporejea kutoka Bwawani Hoteli saa 9 usiku. Radhia anavuta kumbukumbu ile yenye furaha na mwisho mtamu kwake. Anakumbuka jinsi walivyokuwa wamefika pale nyumbani kwa Edgar na kufunguliwa mlango na mlinzi mmoja kati ya wawili waliokuwepo getini. Kisha wanaegesha gari na kushuka, kisha mlango unafunguliwa na mwanaume mmoja aliyekuwa amevalia suti nyeusi. Ni kati ya wale wawili waliokuwa wameenda nao kule mjini mida ya mchana. Edgar na Radhia akawa ameingia ndani huku Edgar akawa anamsaidia Radhia kubeba mkoba wake, huku mkono wa kushoto akiwa ameushika mkono wa Radhia. Kwa nini ukuacha funguo kwa walinzi ukaamua kujishusha mpaka sasa hivi? Huku akiwa anaingia ndani akamuuliza yule mwanaume aliyekuwa amevalia suti nyeusi. Mheshimiwa, kwa sababu ya usalama tusiwezi kuacha funguo kwa mtu mwingine, hasa nyakati hizi za usiku. Alisema yule mwanaume ambaye kwa haraka sana unaweza kusema ni bodyguard, japo mara nyingi Edgar hakutaka kuongozana nao. Basi nyingine toka nao mwenyewe ili usijichoshe sana. Alisema Edgar ambaye mara nyingi hataki kuongozana na walinzi wake hawa, maana hakutaka kufahamika sana au kuwachosha walinzi wake kwa matembezi yake binafsi. Sawa mheshimiwa, alijibu ule mlinzi ambaye muda wote alikuwa anaongea kwa sauti ya utulivu na nidhamu ya hali ya juu. Radhia hakuzingatia maongezi yale, maana alikuwa anawaza kile kitakachofuata baada ya kuingia ndani, kama ni kupelekwa chumba cha wageni au kuingizwa chumba cha Edgar mwenyewe. Radhia alikuwa ameshika mkono wa Edgar anatembea kufuata Alikuwa anapelekwa na Edgar ambaye alimuongoza kwenye ngazi wakawa wameanza kupanda huku kameshikana mikono, naye hakutaka Edgar mwachie mkono. Wawili hawa wanapanda mpaka ghorofa ya tatu ambapo wanaibuka kwenye sebule pana kiasi, kisha walifuata korido ambalo lilikuwa na milango mitatu ambayo ni wazi kabisa ilikuwa ni milango ya vyumba. Mapigo ya moyo Radhi anaenda kasi, anajiuliza swali lake la muda wote kwamba anapelekwa chumba kipi, lakini anamuona Edgar akiwa anatembea mpaka kwenye mlango wa chumba cha mwisho ambao anaufungua na kuingia ndani. Karibu chumbani, anasema Edgar kwa anafanya utani wa kumuonesha chumba kama vile mgeni wa kiserikali anayeonyeshwa sehemu fulani. Radhi anaingia chumbani huku mapigo yake ya moyo yanamwenda mbio, akihisi kwamba chumba alichoingizwa ni chumba cha wageni, lakini anashikwa na mshangao mara tulipokuwa ameingia ndani ya chumba hiki, maana kama sio kukiona kitanda kikubwa kilichopo mle ndani, angezania kwamba ameingia kwenye sebule nyingine. Maana ukiachilia kitanda kile cha futi 8 kwa 8, mlikuwa mna seti nzima ya makochi ya kisasa maarufu kama sofa yenye kitambaa kizuri cha manyoya kama sufi hivi, na ni makochi ya gharama kubwa sana. Asante sana, anasema Radhi, huku moja kwa moja anaenda kukaa kwenye moja kati ya makochi akitarajia kumuona Edgar anamwachia mkoba wake na kutoka nje akienda kulala chumbani kwake. Kwa sababu mle ndani zaidi ya TV na radio hakuna kitu chochote cha kumueleza kwamba kuna mtu ambaye anaishi mle ndani. Lakini kwa tofauti kidogo, ni kweli Edgar aliweka mkoba mezani lakini hakutoka nje, badala yake akaelekea mbele ya TV na redio na kuwasha redio kwa remote control, na hapo ukaanza kusikika mziki mmoja wa taratibu sana wa mwanamuziki mkongwe Kenny Rogers unaofahamika kwa jina la I Swear. Kisha naifuata meza nyingine iliyopo karibu na mlango wa kabati yenye mafuta machache hivi, kitanda na chupa moja ya perfume na kioo kikubwa sana cha kujitazamia. Sidhani kama utapotea tena hiki chumba. Wewe ukija tu unajua kwamba chumba chako cha kulala ni hiki hapa, anasema Edgar huku akiwa anavua viatu vyake. Sijui kwa nini, lakini japo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusikiliza nyimbo kama zile zilizokuwa zimeimbwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini alijikuta anaipenda sana. Wakati huo Radhi ambaye alikuwa anamtazama Edgar anafanya nini baada ya kuvua viatu, maana anashindwa kumuelewa. Sasa anamuona akiwa anamalizia kuvua viatu na kufuatia koti la suti. Siwezi kupotea, anaitikia Radhi ambaye anatamani kumweleza Edgar kwamba hataki kulala kama mgeni katika chumba cha peke yake. Edgar anamalizia kuvua shati na sasa anakamata mkanda wa suruali yake ambaye anaufungua na kufuatia na kuivua suruali yake na kubakia na boxer. Na hapo ndipo Radhi aliposhtuka na kuanza kuhisi kwamba kuna utofauti mkubwa wa fikra zake na uhalisia wa mambo, huku masikio yake yakizidi kuvutiwa na ule mziki wa taratibu kutoka kwenye spika za redio za mle chumbani. Sasa Radhi anamuona Edgar akiwa anafungua kabati la ukutani ambalo ndani yake kulikuwa kuna nguo nyingi sana. Anatoa taulo moja jeupe na kulitupia kitandani kisha anafunga mlango wa kabati. Kumbe chumbani kwake. Sasa mbona anavua nguo mbele yangu na wakati hajanitongoza? Au kule kwao ndio wamezoea hivyo? Anajiuliza Radhi huko akiwa anamtizama Edgar kwa macho ya tahadhari sana. Ambaye sasa anamuona akiwa anatoka mbele akiwa na boxer pekee. Kisha anasogelea friji dogo upande wa kulia kwenye kona ya chumba kile na kufungua, huku Radhi akiwa anamsindikiza kwa macho akitamani kuona kwa mbele jinsi kijana huyu alivyoumbwa. Lakini anakosa nafasi maana Edgar amemgeuzia mgongo na sasa anasubiri amalize kufanya ndicho anakifanya pale kwenye friji kisha ageukie upande wake. Radhia anamuona Edgar akiwa anaibuka na juisi kwenye jagi la kioo pamoja na glasi mkono mwingine. Kisha anaanza kutembea kuja nalo mezani, huku sasa akitoa nafasi kwa Radhia kujionea mwenyewe jinsi kitu mfano wa ndizi au muogo ulivyokuwa umetuna kwenye box ya kijana huyu. Leo jukumu langu kuandalia, naamini kesho utakuwa mwenyeji, alisema Edgar akiwa anacheka kidogo. Radhia naye akatabasamu huku macho yake anatazama kwa wizi kwenye uso wa box ya Edgar. Ina maana unataka tena kesho nije nilale kwako? Akauliza Radhia kwa sauti iliyokuwa imejawa na kicheko chenye aibu nyingi. Kwani kuna ubaya nimekufanyia mpaka uache kuja kwangu? Akauliza Edgar huku akiwa anaweka jagi la juisi ya matunda mezani. Hapana, lakini hukuniambia nifumbe macho wakati navua nguo, alisema Radhia huko kwa sauti yenye aibu huku akiwa anaziba uso. Hapo ndipo shida ilipoanzia, hata juisi haikunyweka tena. Ina maana na wewe ukivua nguo ni natakiwa kuziba uso? Anauliza Edgar kwa sauti yenye utani kidogo. Sijui, anajibu Radhia huku akiwa bado kaziba uso wake kwa mikono yake. Okay, ngoja nikuambie kitu. Twende tukaoge kisha utakaa sawa, anasema Edgar kwa sauti tulivu na nzito kwa kimsogelea Radhia na kumshika mkono kisha akamuinua. Huko Radhia ambaye alikuwa anasubiri kutongozwa akajikuta akiwa ameshainuka kutoka kwenye kochi na kusimama mbele ya Edgar.
huku akiwa ameziba uso wake kwa mikono yote miwili. Edgar hakujali aibu ya Radhia zaidi tu kama amemkumbatia. Na hapo Radhia anashtuka na kusubiri kinachofuata. Kila mmoja alikuwa anahisi joto la mwenzie, wote walipatwa na msisimko. Radhia anajua sasa wakati umefika, japo hajatongozwa bado. Ni muda mrefu sana. Sijawahi kukatika wakati kama huu, anasema Edgar kwa sauti nzito na taratibu sana. Radhia anahisi msisimko zaidi ambao unamfanya ahisi kitumbua kinaloa. Hata mimi sijawahi kabisa kujisikia hivi, anasema Radhia kwa sauti ya kunong'ona yenye kuzidiwa na msisimko wa ajabu kiasi cha kuhisi pumzi inamzidi kifuani na kutoa sauti kwa tabu sana. Huku bila kuambiwa anajikuta akiwa anazungusha mikono yake shingoni kwa Edgar kupitia mabegani. Radhia bado hajaamini kinachotokea, maana anaona dalili za wazi kabisa za kuliwa kitumbua, kitu ambacho alikuwa anatamani kitokea hata kama kijana huyu hatohitaji kumchumbia, maana kwa mwanamke kama yeye ambaye alishaachika ni kawaida kutolewa tena, japo yeye hakutaka kujirahisisha kwa mwanaume kama walivyokuwa wenzake wengi waliokuwa wameachika. Radhia akiwa anawaza hayo, mara akaona mikono ya Edgar ina kamata zipi ya gauni lake iliyopo mgongoni huko na kuishusha mpaka mwisho kabisa wa kiuno, sehemu ilipokuwa imeishia. Niache nivue mwenyewe, alisema Radhia kwa sauti nyororo ikiwa imejaa aibu kwa kana cheka cheka. Hapana Radhia, naomba nikufanyie kila kitu katika siku yako ya kwanza, anasema Edgar ambaye sasa anamwachia Radhia na kumtoa kwake, kisha analishika gauni lake mabegani na kuanza kumvua kwa kwenda chini. Radhia anaziba macho kwa mikono yote miwili na kumwacha Edgar afanye anachotaka. Na Edgar anamalizia kulivua gauni la Radhia ambaye anabaki na chupi kati ya zile alizokuwa amenunulia mara ya kwanza kabisa pamoja na sandali yake. Hakika Edgar anakiri kuwa Radhia ana umbo zuri la kuvutia hata kama akiwa bado hajavaa nguo. Radhia, nikwambie kitu, anasema Edgar kwa sauti nzito huku akiwa amemkumbatia tena Radhia. Lakini safari inakuwa tofauti kidogo, maana sehemu ya miili ilikuwa imegusana kuanzia kifuani, yani matiti yake yenye ukubwa wa wastani Radhia yanakandamiza kifua kipana cha Edgar mpaka tumboni na kiuno, na viuno vyao vikawa vinagusana tu nyama kwa nyama na kuzidisha msisimko. Radhia akiwa bado ameziba uso wake akawa anaitikia kwa kichwa tu kwamba aambiwe kilichokuwa amekusudia kuambiwa yeye. Umebarikiwa kuwa na uzuri wa kipekee, yani kuanzia sura, umbo, sauti na kila kitu, anasema Edgar kwa sauti ile ile nzito yenye kubembeleza. Inamfanya Radhia anajisikia raha mara mbili. Moja ni kusikia kwamba yeye ni mzuri, akiwa ameambiwa na mwanaume ambaye sio yeye tu, ila wanawake wengi walikuwa wanamtolea macho. Pili ni kwamba alijisikia raha sana kukumbatiwa na mwanaume huyo. Pili ni kuona mwanaume huyo akiwa anazidi kuonesha kwamba anampenda. Sasa basi niache nikaoge kwanza, anasema Radhia, huku yeye akiwa ameondoa mikono usoni mwake na kumkumbatia Radhia kama alivyokuwa amefanya mwanzo, yani kuzungusha mikono yake shingoni kwa Edgar kupitia mabegani. Hakika kitendo hicho kilisababisha msisimuko zaidi, maana sasa kila mmoja alikuwa anafaidi joto la mwenzie alikuwa amelipata vyema kabisa, kiasi kwamba sasa Radhia alikuwa ameanza kuhema kwa pumzi nzito, ilionyesha wazi kwamba Radhia alikuwa katika msisimuko mkubwa sana. Sasa Radhia amemng'ania Edgar, anasubiri kijana afanye kitu kingine zaidi ya kukumbatiana tu. Usijali mama, tutaenda kuoga wote, wache kwanza tujiandae, sio? Anasema kwanza Edgar, huku mikono yake kinapapasa kibanio cha sidili yake ambacho sasa kipo mgongoni. Kisha akawa anategua na kuipandisha kwa juu hivi akihitaji kuiondoa. Radhia anamwachia Edgar na kuinua mikono yake juu akiruhusu sidilia hiyo imtoke mwilini mwake. Edgar anatoa sidilia na Radhia kama ameirudisha mikono yake kifuani na kuziba maziwa yake. Huku akawa anajitoa kifuani kwa Edgar alafu akanakimbilia kitandani. Edgar alimsindikiza kwa macho na kuyaona makalio yake mazuri ambayo alikuwa akitikisika kwa mpango mzuri sana kila alipokuwa anapiga hatua kusogelea kitanda. Sio siri mpaka sasa Edgar mwenyewe alikuwa na hali mbaya sana kwenye kiungo chake cha uzazi, maana dudu ilikuwa imeshasimama kweli kweli. Kosa ile box aliyokuwa ameivaa, basi Radhia angelikuwa ameshaona jinsi dudu lilivyokuwa lina hasira na kitumbua chake. Radhia anafikia kitanda kunyakua taulo akanajifunga kuanzia kifuani, nalo likawa linashindwa kuficha mapaja manene ya mwanamke huyo ambaye anapata kazi ya kuweza kulishikilia tu kwa mikono yake, huku akiwa anaufuata mlango mdogo ambao uko upande wa kushoto. Bado hujanizoea tu, anauliza Edgar kwa sauti ya utani. Radhia hajibu kitu zaidi ya kicheko kinasikia kutoka bafuni. Edgar anacheka huku akiwa anaokota nguo na viatu vilivyokuwa viko chini, Yaani gauni pamoja na sidilia, kisha naye akawa anaelekea kwenye kabati na kuchukua zile nguo alizokuwa amezivua na kuelekea bafuni ambako Radhia ameingia. Wakati huo dudu ilikuwa imechichamaa, ilikuwa inahitaji kula kitumbua. Radhia yuko bafuni amejifunga taulo akiwa anawaza kile kinachotokea. Ni dalili ya wazi kwamba Edgar alikuwa anahitaji kitumbua. Anatazama mle ndani, ni bafu la kisasa kweli kweli. Halina nguo zilizokuwa zimening'inia zaidi ya kuna tenga tupu, ila kuna kila kitu cha kufanyia usafi wa mwili kuanzia sabuni, visugulio na viogeo, mabomba mawili ya maji ya juu na ya mkononi, vitu ambavyo alikuwa ameviona kwenye michezo ya kuigiza kutoka nchi mbalimbali. Radhia anaacha kushangaa, anavua taulo na kulitundika kwenye sehemu maalum ya kuhifadhia nguo hiyo. Kisha anafuatia chupi yake ambayo alipokuwa ameivua na kugundua kwamba ilikuwa imeloa sana eneo lote la shamba la bibi. Anagusa kidole chake cha kati na kujaribu kutazama vizuri na kugundua kwamba ilikuwa ni majimaji ambayo ilikuwa inateleza kama mlenda. Radhia anayafahamu yale majimaji. Waga anamtokeaga tu akiwa na hamu ya dudu. Japo hakuwahi kukata hiyo hamu. Sasa anapeleka mkono na kugusa kitumbua chake na kutazama mkono wake ambao anaona umeloa kwa yale maji. Lakini wakati huo Radhia akiwa katika ukaguzi anasikia mlango wa bafuni ukiwa unafunguliwa. Anaacha haraka sana choka anakifanya na kuziba sehemu zake mbili kwenye mwili wake, yani kitumbua na matiti yake, huku ile chupi yake akiwa ameishika kwa ule mkono ambao alikuwa ameweka kifuani. Jamani Edi, si usubiri nioge kwanza, anasema Radhia kwa sauti nyororo ya kulalamika lakini yenye aibu kubwa. Edgar haoneshi kujali, kwani haujawahi kuoga na mwanaume? Anauliza Edgar huku akiwa anasogelea kapu la nguo na kuweka zile nguo mkononi mwake. Sijawahi, anajibu Radhia ambaye bado ameziba sehemu kuu mbili kwa mikono yake, huku akiwa anamtizama Edgar ambaye alikuwa anafurahi kumwona akitoka nje. Ni raha sana, naamini kila siku utakuja ili tuoge pamoja, anasema Edgar huku anachukua chupi ya Radhia kutoka mikononi mwake. Radhia anatamani kumwambia kitu cha kumzuia, lakini alishachelewa. Edgar alikuwa ameshaitupia ile nguo kwenye tenga la nguo chafu, lakini si mpaka nizoe sasa, anasema Radhia kwa sauti ya kama vile hakupenda ujio wa Edgar kule bafuni. Lakini nimesema kwamba utapenda kuoga na mimi kila siku, anasema Edgar ambaye sasa anashika boksa yake na kuanza kushusha, huku Radhia aliyesimama huku kama ameficha vitu vinavyomfanya aitwe mwanamke anamtazama Edgar huku mapigo yake ya moyo yakianza kwenda mbio. Maana ni kweli hakuwahi kuoga hata na mume wake wa zamani ambaye mpaka sasa hivi ndiye mwanaume pekee aliyewahi kuona utupu wake. Basi tuoge na chupa, alishauri Radhia ambaye hakumaliza, maana tayari Edgar alikuwa ameshavua box yake na kuirushia kwenye zile nguo nyingine. Kisha aligeuka kule alikokuwepo Radhia. Hapo Radhia macho yake yameshuka kwenye usawa dudu ya Edgar. Na hapo Radhia anajikuta akiwa anachia kifua na kuziba mdomo wake kwa mshangao, huku macho yake akiwa anatizama dudu ya kijana huyo ambayo ilikuwa imesimama kwa nguvu kweli kweli ikitazama juu na kuonesha vyema jinsi ambavyo ilikuwa ni ndefu kiasi na nene, mfano wa ndizi pevu ya mzuzu. Radhia anapandisha macho usoni mwa Edgar ambaye sasa anamsogelea na anashindwa hata kumtizama usoni na kujiziba uso wake huku akiwa anacheka. Unacheka nini sasa? Kwani inachekesha? Anauliza Edgar huku anamkumbatia Radhia ambaye sasa alikuwa anahisi dudu ya kijana yule ilikuwa imesimama kweli kweli ikiwa imegusa kwenye eneo lake la kitumbua la chini ya kitovu na kumfanya ahisi msisimuko akitamani basi dudu ile ingegusa kitumbuani. So hivyo ilivyokuwa, anasema kwa tabu Radhia huku bado anachia mikono yake kitumbuani na kuulaza begani kwa Edgar. Wakati huo mkono mmoja bado ameziba macho yake. Ipoje? Anauliza Edgar ambaye sasa mikono yake miwili ilikuwa imekumbatia makalio ya Radhia yenye ukubwa wa wastani. Wakati huo kwa mbali anasikia muziki wa taratibu kutoka kwa Kenny Rogers unaoitwa Lady. Radhia anacheka kwanza. So hivyo ilivyokuwa, kwani wewe huoni? Anasema Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu kali kweli kweli. Itachaje kwa hivi mbele ya mwanamke ninayempenda? Anasema Edgar huku anachia mkono mmoja na kupeleka kwenye koki ya bomba la juu. Kauli ya Edgar inampendeza sana na kumshtua Radhia. Kwani unanipenda? Anauliza Radhia huku akiwa anaondoa mkono usoni na kumtazama Edgar usoni. Sasa mbona hujaniambia kama unanipenda? Radhia anauliza huku akiwa anaficha uso kifuani kwa Edgar. Wakati huo huo maji yanaanza kuwashukia vichwani mwao. Upendo huonekana kwa macho ya moyoni. Upendo sio rahisi kuthibitisha kwa mdomo, anasema Edgar huku anarudisha mkono kwenye kalio la Radhia ambalo lilikuwa linamwagikiwa na maji. Kimya kilitawala kwa muda mfupi wakiwa wanasikilizia maji hadi Edgar alipokuwa amechukua sabuni na kuanza kupaka kwenye nywele za Radhia wakiwa bado wamekumbatiana.
Kweli nasikia raha kuoga na wewe, anasema Radhia kwa sauti ya kunong'ona yenye kutetemeka kwa msisimko. Usijali, ndio kwanza tunaanza kuoga, utaona raha zaidi, alisema Edgar ambaye sasa alikuwa anachukua dodoki maalum kwa ajili ya kuogea na kulipaka sabuni, huku bado Radhia kama mkumbatia kijana huyu. Mara anaona dodoki lilikuwa linaanza kupita mgongoni mwake taratibu kabisa na kufanya kama linamkuna na kumletea utamu hali ya juu sana. Maana mkono sio mkono, maana mkuno sio mkuno, wala sio mtekenyo wa kukera. Ilikuwa inamletea raha fulani hivi kiasi cha kujikuta akiwa anashusha pumzi nzito sana. Kweli Edi, ni kweli zaidi, nazidi kusikia raha, alisema Radhia kwa sauti ambayo ilikuwa amelegea kweli kweli, kwa kana usikilizia mkono wa Edgar ambao ulikuwa unatembeza dodoki mgongoni mwake, lililokuwa linazidi kumletea mtekenyo wa raha kiasi cha kutamani hata afanyiwe kitu kingine zaidi. Radhia anazidi kumkumbatia Edgar huku maji yakiwa yanamwagikia kutoka juu. Radhia anahisi dudu ya Edgar iliyokuwa imebana kwenye tumbo lake la chini karibu kabisa, iliyokuwa imesimama kwa ugumu kweli kweli kama ndizi pevu isiyoiva. Radhia anajikuta akiwa anashindwa kuvumilia, anapeleka mkono chini na kukamata dudu. Anashika kidogo na kuiachia. Sijawahi kuoga hivi, kumbe raha eh, alisema Radhia kwa kama amepeleka mkono begani kwa Edgar. Mbona bado Radhia? Kuna mengi sana kukuletea raha ambayo hatujafanya bado, alijibu Edgar, sauti yake nzito na taratibu na yenye kuonesha wazi kuhitaji kitumbua, ambaye sasa alikuwa anamwachia Radhia na kumgeuza kisha kama amemkumbatia kwa nyuma. Utaniua kwa raha Edi, leo nipe nusu, anasema Radhia huko mgongo wake akiwa ameulaza kwenye kifua cha Edgar na kuhisi dudu ya kijana huyo kinagusagusa makalio yake. Siwezi kukupa nusu Radhia, kwani kuna mtu ambaye anatudai? Akauliza Edgar kwa sauti ile ile nzito ambayo sasa ilikuwa ni kama vile inazidisha msisimko kwa Radhia. Sawa, nipe yote, alisema Radhia kwa sauti ndogo ya kunong'ona, huku anashuhudia mikono ya Edgar ikiwa inatembeza dodoki taratibu kabisa kwenye kifua chake, akiwa bado yuko nyuma yake akiwa amemkumbatia. Unastahili kupata raha, anasema Edgar akiwa anaendelea kutembeza dodoki kifuani kwa Radhia, akizunguka matiti yake yenye ukubwa wa wastani, na wakati mwingine dodoki lilikuwa linapanda juu ya titi na kugusa chuchu za mwanamke huyo ambaye alitetemeka bila kificho kushindwa kuzuia msisimko. Wakati huo kila mmoja akiwa na hali mbaya katika kiungo chake cha uzazi, maana dudu ya Edgar ilikuwa imesimama kweli kweli na kuwa ngumu kama tango pole, huku Radhia akiwa anahisi kunde yake ikiwa inamtekenya haswa kiasi cha kutamani mtu fulani akune kuituliza. Maana alikuwa anahisi kwamba ule ubichi wa kitumbua unazidi maradufu. Radhia akiwa anaendelea kupata raha ya mkuno wa dodoki ambalo sasa lilikuwa linatoka kifuani na kushuka chini kupitia kwenye mbavu zake changa, lilikuwa limemtekenya na kujikuta akiwa anainua mikono yake na kupeleka shingoni kwa Edgar, huku akiwa anajilaza kidogo kwenye bega lake la kijana huyu. Pumzi kwa zinamtoka kwa tabu sana kutokana na msisimuko. Miguu akiwa ameibana kuzuia mtekenyo mdogo wa kwenye kunde ya kitumbua chake. Lakini kama Edgar alikuwa anaamua kuzidisha sifa, maana sasa alikuwa ameshadodoki katika shamba la bibi na kuanza kulitembeza taratibu kabisa kama vile alikuwa anasafisha kikombe cha dhahabu. Radhia analisikia dodoki laini lilivyokuwa linatembea na kuburuza mashavu ya kitumbua chake mpaka kwenye kunde ambacho sasa kilikuwa kimejawa na povu la sabuni sambamba na yale maji ya utelezi. Hapo Radhia anajikuta akiwa anaushika mkono wa Edgar kwa nguvu, sio kwa maana eti ya kuzuia, hapana, ila ni kwa maana ya kumsisitiza aendelee kupitisha dodoki. Edgar, niogeshe nasikia raha, anasema Radhia kwa sauti yenye kuzidiwa na utamu sambamba na miguno ya utamu ambayo ilikuwa anaitoa bila kujua, akiwa kumbuki tena swala la kwamba bado hajatongozwa na kijana huyu. Edgar anaendelea kusugua taratibu eneo la shamba la bibi, sehemu ambayo hakuisugua kwa muda mrefu, akahamia kwenye mapaja kabla Edgar hajaongeza spidi ya maji na kuanza kumwogesha kwa kumuondoa povu mwilini, huku bado wakiwa wanaburudishwa na mziki wa taratibu kabisa. Ilipofika zamu ya Edgar, ukweli Radhia licha ya kuwa mara ya kwanza, lakini alijitahidi sana kwa kiasi chake kumwogesha mwanaume kijana kama Edgar, kitu ambacho alimaliza akiwa amelegea kwa hamu ya kupewa dudu, na kilichomlegeza sana kitendo cha kusafisha dudu ambayo ilikuwa imesimama kweli kweli. Wawili hawa walimaliza kuogeshana, Edgar kama amemfuta Radhia kwa taulo safi akitumia juhudi ya kumkausha nywele zake ndefu, kisha akajifuta mwenyewe na kumpeleka Radhia chumbani ambako Radhia anafuata mkoba wake ambao ulikuwa kwenye meza ya kioo. Anatoa gauni la kulalia lile jipya sidilia ya Kamba kamba tu hivi na chupi ya kikamba kamba ambazo zinafanana rangi na maua yake pia. Anampatia Edgar ile chupi kwa akiwa anacheka cheka. Si ulisema utanivalisha mwenyewe? Anasema Radhia kwa sauti yenye aibu. Ukweli ni kama Radhia alijiandaa kwa usiku wa leo. Edgar anapokea zile nguo. Nitakuvalisha asubuhi, anasema Edgar huku akimshika Edgar na kumsogeza kwa kisha kama amesogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Radhia, wakawa wamekutanisha midomo yao. Ukweli Radhia licha ya kuto kujua mambo mengi ambatanayo kwenye kupeana dudu, lakini mengi hakuwahi kuyafanya, maana kuyafahamu kwake ni kwamba kuna wakati aliwahi kuyaona kwenye simu ya wadogo zake na mke mkubwa wa mume wake pia ni Ashura, ambaye pia ni mpenzi wa kuangalia video za hivyo ambazo yeye hakuona maana ya kuziangalia kwa sababu zilikuwa zinampa hamu ambayo hakuna sehemu ya kuzimalizia. Lakini pia hakuwahi kufanya kile ambacho alichowahi kukiona kwenye video zile za wakubwa, kama ambavyo leo hii anajikuta akiwa analambana midomo na kijana huyu, kitu ambacho hakuwahi kukifikiria kama siku moja angeweza kukifanya hivyo. Wakati wanaendelea kulambana ndimi zao, mara Radhia akawa ameona Edgar anapeleka mkono kwenye chuchu za maziwa yake na kuanza kuchekecha taratibu kabisa huku midomo yao ikiwa imeng'aniana. Radhia anapenda kinachofanyika. Anajikuta anashikilia kichwa Edgar kwa maana hakutaka aache kufanya alichokuwa anakifanya. Edgar anachuchuza Radhia na kumshika kiuno kwa nguvu, kisha anamnyanyua mpaka usawa wa kiuno chake, kitendo ambacho kinakuwa ni chepesa na kutokana na nguvu alizokuwa nazo Edgar. Hapo mkao wao unakuwa ni tata kidogo, maana tayari dudu ilikuwa ipo kwenye mpasuko wa katikati wa kitumbua cha Radhia ambaye anazidi kumkumbatia kwa nguvu akiendelea kulambana midomo yao, huku Radhia akiwa ameshatupa chini zile nguo zake akishindwa kuendelea kuzishika. Radhia anatamani Edgar ashike dudu na kuichomeka tu kwenye kitumbua chake, lakini inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Edgar anasogea kitandani na kumlaza juu ya kitanda hicho Radhia kile kikubwa. Radhia akiwa anahitaji dudu kuliko kitu kingine chote kwa wakati ule, anatanua miguu yake kwa nguvu na kuruhusu chungu chake kizuri hata kwa macho tu kifunuke na kusubiri Edgar apande kitandani na kuingiza mwiko. Wakati huo macho akayafumba kwa kuzidiwa na hamu ya kufanya mapenzi. Upande wa aibu alikuwa ameshausahau kabisa rangi yake ya aibu ikoje. Radhia akiwa amejilaza kitandani hoi bin tahaban, anasubiri dudu ipite kwenye tobo lake. Anasikia Edgar akiwa anapanda kitandani, naye pia anajilamba midomo kwa hamu na kusubiri dudu. Kwa ilikuwa imemkauka kwa hamu ya dudu, maana anaona Edgar anakuja juu yake lakini haingizi dudu, badala yake anaanza tena kulamba midomo. Kitendo ambacho kinakuwa kizuri kwake, maana koo lake lilikuwa kavu kweli kweli. Alikuwa anahitaji kilainishi. Wanaendelea kulambana midomo huku mkono wa Edgar ukiwa unashuka chini na kulaza kiganja chake kwenye mapaja yake, kisha anaanza kutembea taratibu kama alikuwa anampaka mafuta fulani hivi. Radhia anasikia rahisi yuko na kifani. Radhia anabana miguu yake na kufunika chungu, huku Edgar akiwa anaendelea kupapasa mapaja yake manono yenye joto tamu kweli kweli. Lakini sekunde chache baadaye mkono unahamia kwenye sehemu ya juu ya kitumbua pale panapokuwa panaota nywele, yani karibu kabisa shamba la bibi. Radhia anasikilizia mkono wa Edgar ambao unapapasa eneo hilo kwa utulivu mkubwa sana, huku akiwa anaendelea kunyonyana mate. Japokuwa kuna wakati Radhia alikuwa anahisi vidole viwili vya Edgar vya mkono ule vilikuwa vinashuka chini kidogo na kugusa kunde yake ambayo ilikuwa inamletea raha fulani hivi, na yeye akawa anajikuta akiwa anatanua mapaja yake na kuachia wazi chungu chake cha asali. Hapo Edgar anashusha zaidi mkono wake na kufanya kiganja chake cha mkono wa kulia kifunike kitumbua cha Radhia, mfano wa mtu aliyekuwa ameshika mouse ya kompyuta. Kisha Radhia mwenyewe anasikilizia kiganja kile kinaanza kutembea taratibu juu ya kitumbua chake, huku kidole cha kati cha kijana huyu kikiwa kinakandamiza kunde yake na kusugua taratibu na kusababisha mtekenyo mtamu sana ambao ulimfanya Radhia azidi kulegea na kutanua mapaja yake. Utamu zaidi ni pale ambapo Radhia alipokuwa anaona Edgar alikuwa anaendelea kucheza na kunde yake akiachana na mdomo wake na kushusha kwenye chuchu zake za maziwa ambayo alianza kuzinyonya, huku bado mkono wake unaendelea kuchezea kunde. Radhia akawa anasikia utamu ambao ulikuwa unaongezeka, kitu ambacho mkojo mtamu ulikuwa unapanda kila dakika na kuanza kukunja vidole vyake vya miguu. Na baraza zaidi pale Edgar alipokuwa amesogeza mdomo wake kwenye kitovu chake na kutembeza ulimi kwenye kile kishimo cha kitovu, kwa akiwa anatumia mkono wake wa kushoto kupekecha chuchu ya Radhia na mkono wa kulia ukiwa unaendelea kusugua kunde taratibu na kumfanya Radhia ahisi utamu unaanzia kisogoni unashuka chini kupitia kwenye uti wa mgongo. Edi, ni kweli Edi, nasikia raha sana, Alisema Radhia ambaye sasa alikuwa ameanza kutoa miguno ya utamu huku akiwa na nyonga nyonga tu kama nyoka ambaye alikuwa amemwagia mafuta ya taa. Edgar hakusema kitu, badala yake ndo kwanza akaachia kila kitu na kuyashika mapaja ya Radhia na kuyatanua kwa nguvu laiti kama angelikuwa na shimo kubwa Edgar angeona mayai ya uzazi. Lakini kwa kuwa alikuwa na kitumbua kilichokuwa kimetuna vyema chenye mlango mdogo, aliishia kuona tu kunde ambalo kimesimama juu kidogo ya kisima cha asali ya chumvi. Radhia alishindwa kufumba macho yake kutokana na ulegevu wake. Sasa akajiweka katika utulivu wa kusubiri dudu izamishwe ndani, lakini alikuwa anahisi kama Edgar alikuwa anapeleka uso wake kwenye mapaja yake na sio dudu kama alivyokuwa anafikiria. Radhia anafumbua macho kwa tabu sana kuhakikisha kama ni kweli alichokuwa anakifikiria ni kweli. Akaona Edgar akiwa ameweka uso wake kwenye mapaja yake, yani usawa wa pampuchi. Radhia alikuwa anahisi kwamba Edgar alikuwa anataka kunusa kitumbua chake. Hilo alimpi wasiwasi, maana ukiachilia kukaa zaidi ya mwaka bila kuingiliwa na mwanaume, ila pia usafi ni utamaduni wake, na isitoshe leo alikuwa ameshajifukiza mara mbili. Lakini kinachompa tabu ni kwa nini Edgar afanye vile. Akaona kama ni uzalishaji, hivyo akaamua kumzuia. Lakini kabla hajabana mapaja yake na kuziba kumzuia Edgar asimnuse kitumba kama alivyokuwa anaweza, anashtuka kumuona Edgar akiwa anasogeza ulimi wake na kugusa kunde yake ambayo alikuwa anaiparaza kwa chini kwa ncha ya ulimi wake. Radhia alikuwa anasimuliwa sana na kujikuta akiwa anashusha pumzi ndefu sana. Jamani Edi, kwa nini unanilamba huko? Si ungechezea na kidole tu, anasema Radhia kwa tabu sana, huku akiwa anafumba tena macho. Edgar anatoa ulimi kwenye kunde na kusema, asali haitui kidole, inalambwa kwa ulimi, alisema Edgar, kisha akawa anarudisha ulimi wake kundeni na kuendelea kulamba kunde ambalo kunazidi kumsisimua Radhia na kumletea utamu hali ya juu na kumshukuru Muksini kwa kumkutanisha na huyu rafiki yake ambaye leo hii anampatia tamu ambayo hakuwahi kuota kwa siku moja kama atakuja kuipata. Ukweli ni kwamba kitu kama hiki alishawahi kuona kwenye video ambazo aliwahi kuziona kwenye simu ya wadogo zake na ile ya mke mwenzie, yani Ashura, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kuwaza kama kuna mwanaume atakuja kumfanyia hivi au yeye atakuja kunyonya dudu ya mwanaume. Radhia kama endelea kusikilizia ulimi wa Edgar kwenye kitumbua chake ambao sasa sio tena kugusa kunde, ila alikuwa anailamba kama vile palikuwa pana asali ya nyuki wadogo, kitendo ambacho kilimletea Radhia utamu ambao hakuwahi kuhisi kama anaweza kukutana nao katika kitumbua chake. Edi, unanipatia kweli, nasikia utamu. Alikuwa nasikika Radhia akiwa anaongea kwa tabu sana, sauti ambayo ni kama ilikuwa inatokea puani. Edgar kujibu kitu zaidi ya kuendelea tu kutafuta dhahabu kwa ulimi, huku Radhia akianza kuzungusha kiuno taratibu na kuongeza kasi kila sekunde ilikuwa inasogea, huku mikono yake ikiwa inashikilia kichwa cha Edgar ambaye alikuwa ananyonya kunde ya mwanamke huyu kama vile ina sukari. Asa Radhia anahisi utamu unazidi sasa, akiwa anasikia kitu kama mkojo mtamu hivi kinakuja kwenye kunde na kumletea utamu wa mara mbili ya ule wa mwanzo. Usiache, mkojo unakuja, nasikia utamu, usiache Edi, alisema Radhia kwa sauti ya wazi kama anatangaza mpira wa miguu, huku akiwa anazidi kukikamata kichwa cha Edgar na kukikandamiza kwenye papa yake. Sekunde chache baadaye Radhia akawa amejikaza na kukakamaa kweli kweli, kama ameshikilia kichwa cha Edgar kwenye andazi lake. Tam, naona tam. Alikuwa anasikika Radhia ambaye mwisho alikuwa anashindwa kuongea kitu, akawa amebaki ameganda kwa sekunde kama 5 hivi, huku akiwa amekaza kila kiungo mpaka makalio yake. Halafu anajilegeza na kumwachia Edgar akiwa na hema kwa nguvu. Kwa Radhia anafumbua macho kwa tabu na kumtazama Edgar ambaye alikuwa ameinuka na kulala juu yake kama vile anapiga push up, anamtazama usoni. Macho yao yakawa yamekutana wote wakiwa wanatabasamu. Asante, anasema Radhia kwa sauti imejaa aibu, huku akiwa anafumba macho alikuwa amezidiwa na ulegevu wa uchovu na aibu. Unasemaje asante wakati bado tujaanza? Anaweza kukaa anakamata dudu kwa mkono wa kushoto akiwa vile vile alivyokuwa amekaa, ana igusia kwenye kunde ya Radhia ambaye alishtuka kidogo kwa mtekenyo aliokuwa anaupata. Radhia anapeleka mkono na kulaza ganja kwenye kitumbua kwa maana ya kuzuia, huku akiwa anacheka cheka tu, ni kama vile kuna kitu alikuwa anataka kusema lakini anaona aibu. Edgar anajilaza pembeni ya Radhia, anahisi pengine mwanamke huyu alikuwa anahitaji kupumzika kidogo. Edgar, utanusu na mimi nijifundishe? Anauliza Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu sambamba na kicheko chake cha aibu, huku akiwa ameziba kitumbua na uso wake kwa kutumia mikono yake.
Unataka ujifundishe nini? Akauliza Edgar huku anamshika Radhia na kumvutia kifuani kwake na kumfanya Radhia ajae juu ya kifua cha Edgar na kuwa nusu ya mwili wa Radhia ukiwa umelala juu ya mwili wa Edgar ambaye dudu yake ilikuwa imesimama kweli kweli. Sasa Radhia akaacha kubana kitumbua na uso wake, lakini alikuwa anaficha uso kwenye kifua cha Edgar. Na mimi nataka nijifunze ili niwe na kufurahisha kama wewe ulivyokuwa unafanya hapa, anasema Radhia kwa sauti yake nyororo ilikuwa imejawa na aibu na kicheko chake ambacho kilikuwa kimependeza masikioni mwa Edgar. Mimi kwangu kuwa na wewe ni furaha tosha tu, au wewe unataka kufanyaje labda? Anauliza Edgar huku akiwa anachezea nywele za Radhia. Nipe na mimi nilambe, anasema Radhia huku mkono mmoja akiwa anapeleka kwenye dudu na kuishika huku akiwa anaachia kicheko dhaifu chenye mzigo wa aibu. Karibu mama, mimi ni wako kuanzia sasa hivi, hauna haja ya kuomba, anasema Edgar huku anamwachia Radhia ambaye alijiinua kwa kana cheka cheka, lakini univumilie tu nikikuumiza na meno. Anasema Radhia huku anashika dudu ya Edgar na kuanza kuichezea kwa mkono. La, hata usiwe na wasiwasi, hiyo ni mali yako, hata kama ukiing'ata unajidhulumu tu mwenyewe, alisema Edgar kwa sauti yake nzito yenye utani. Radhia alicheka kidogo huku akiwa anaendelea kuchezea dudu ya mwanaume huyu ambaye ametokea kumpenda sana na kuwa tayari kumzawadia kitumbua chake. Sekunde chache baadaye Radhia anasogeza mdomo wake kwenye dudu ya Edgar na kutumbukiza kichwa cha dudu kwenye mdomo wake ambaye ilikuwa inajaa vyema kutokana na ukubwa wake, alafu anaanza kuinyonya kwa kuilamba kama pipi kijiti. Radhia anaendelea kunyonya dudu ya kijana huyu kwa dakika nzima. Ni kweli anaonekana hajui kufanya tukio hilo, maana licha ya kushindwa kunyonya vizuri, lakini pia anatumia muda mfupi kisha anaacha na kujilaza kifuani kwa Edgar. Samahani, nimeshindwa. Mdomo unauma, mdomo wangu mdogo, alisema Radhia huku akiwa anaficha uso wake kwenye kifua cha Edgar. Edgar ameona udhaifu wa Radhia, ni kweli. Anakiri kwamba licha ya uzuri wa mwanamke huyu, lakini hakuwa mjuzi kwenye mapenzi kutokana na kuto kushiriki kwa mara nyingi. Mbona umeweza mpenzi wangu? Nimejisikia raha sana, alafu mdomo wako una joto tamu, alisema Edgar na kumfanya Radhia achie tabasamu la furaha na raha. Edgar anamshika Radhia na kumbatisha juu yake. Radhia anajiuliza nini ambacho kinafuata. Hapo naona Edgar akiwa amemweka katika mtindo wa kukalia kibao cha mbuzi. Radhia ambaye alikuwa amezoea kuinama na kulala chali kama ambavyo alikuwa anafanya na mume wake, lakini anaufahamu mkao kwa sababu alishauona kwenye simu ya mke mkubwa wa mume wake wa zamani. Naye anajiweka sawa na kukalia dudu ile ambayo ilikuwa imesimama vyema, dudu ambayo ilikuwa inaingia kidogo kisha anajiinua juu na kuikalia tena nayo ikawa inaingia nusu, huku akisugua kikunde na kuta za kitumbua. Hapo Radhia alikuwa anasikia utamu kwenye kitumbua chake, akajiinua tena na kukalia vyema kwa msaada wa utelezi wa kitumbua, dudu ikazama yote. Hapo Radhia alikuwa anahisi jinsi ilivyokuwa imejaa ndani ya kitumbua. Sasa alijikuta mwenyewe akiwa anaanza kuzungusha kiuno taratibu na kuisikia dudu ilivyokuwa inasugua kunde yake, huku ikienda kugusa kipele cha ndani kabisa na kumfanya isikie kelele zake za utamu alizokuwa anazitoa kwa kinywa chake. Naam, leo ni kama ilikuwa ndo mara ya kwanza kwa Radhia kukutana na mwanaume au kuingiziwa mwiko kwenye chungu chake, maana la aliyoipata ilikuwa sio kifani. Huku akifika kwenye kilele cha utamu mara kadhaa katika mtindo mbalimbali ambaye hakufikiria kama ni kweli kuna wapenzi wanafanyiana zaidi ya mambo ya kwenye video za ngono tu ambazo aliziona mara chache sana kwenye simu za kina Mariam na ile ya Ashura. Kuna wakati wakiwa wamepumzika, huku Radhia akiwa ameshavunja madafu mawili yupo hoi amelegea, japo alikuwa ametumia muda mfupi sana kuanza kutamani tena. Hii ni kutokana na uchokozi wa Edgar ambaye mikono yake ilikuwa imekosa utulivu. Aka Edgar, leo utanitoa roho, alisema Radhia kwa sauti ilikuwa imejawa na uchovu, wakati Edgar kananyonya chuchu za ziwa lake la kushoto, huku mkono wa kushoto kanachezea ziwa la kulia. Edgar anatoa chuchu mdomoni mwake. Kwa nini mama? Au upende? Akauliza Edgar kwa sauti yake nzito huku akiwa anamtazama Radhia usoni. Radhia naye akafumbua kidogo macho yake na yalikuwa yamelegea na kumtazama Edgar. Macho yao yakawa yamekutana na tabasamu huku akiwa anafumba tena. Najisikia raha, sijawahi kupewa kama hivi, anasema Radhia huku akiwa anashika ziwa lake pamoja na kichwa cha Edgar huku akiwa anasogeza kwenye chuchu ambayo ilikuwa inadumbukia mdomoni, na Edgar anaanza kuipekecha kwa ulimi wake. Mpaka saa 11 kasoro tayari walikuwa wamesharudia mara mbili, na kila mmoja alikuwa amelizika na roho yake kwa utamu aliokuwa ameupata kwa mwenzie. Radhia hakutaka hata kuwaza kama kule nyumbani babake amepokea ulalaji wake nje ya nyumba. Asante Edgar, alisema Radhia huku amejilaza kifuani kwa Edgar, alikuwa na hema juu juu. Wakati tayari alikuwa ameshamaliza mzunguko wa pili kupeana dudu. Asante nini Radhia? Anauliza Edgar kwa anatembeza ganchi yake mgongoni mwa Radhia. Hapo Radhia anatabasamu kidogo. Sijawahi kusema asante kwa kufanyia hivi, lakini leo Naomba nikwambie asante, lakini leo nimejikuta nikisema tu, maana sikuwahi kupata utamu kama huu. Alisema Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu. Safari hii iliambatana na kicheko kidogo chini chini. Edgar tabasamu kidogo kisha anamkisi Radhia kwenye paji la uso. Karibu mama, ni jukumu langu kufanya ufurahi, anasema Edgar, na hapo Radhia anaachia tabasamu pana. Ila nikwambie kitu Radhia, japo sijawahi kuwa na wanawake wengi, lakini kiukweli wewe una kila kitu kizuri, kuanzia sura, umbo, mwili na hata sauti na tabia zako pia, lakini pia wewe ni mtamu sana, alisema Edgar na kumfanya Radhia acheke kicheko cha raha. Unanidanganya bwana, lakini hata kama tamu lakini haishindi ya kwako hii. Yaani mpaka natamani unifanye kila siku, alisema Radhia kwa anasogeza mkono wake kwenye dudu ya Edgar na kuikamata, kisha akawa anaichezea kidogo na kuiachia, huku akiendelea kuongea na lile kabla ya kupitwa na usingizi akianza Radhia ambaye alionekana amechoka kupita kiasi. Saa 3 asubuhi tayari Idi alikuwa Mombasa, nje ya nyumba anayoishi Siwema. Tayari kulikuwa kuna watu wapo nje wanaendelea na shughuli zao za kila siku, ikiwa ni uoshaji wa vyombo, mapishi mbalimbali na kadhalika. Ndani ya chumba cha Siwema anaonekanika akiwa anajifuta maji akitoka kuoga, huku kichwani mwake akiwa amejawa na mawazo mengi juu ya kile kilichotokea jana. Sio kwamba alikuwa akinafikiria kuhusu alichokifanya yeye, ila alikuwa anawaza kuhusu kile alichokuwa amekiona kwa Radhia, yani mtoto baba yake kwa mama yake mdogo, yani mke mdogo wa baba yake. Ukweli Siwema alijikuta akiwa anachukizwa sana kitendo cha kumuona mdogo wake huyu akiwa yupo kwenye taarabu. Sio kwamba taarabu ni kitu kibaya, maana hata yeye mwenyewe alikuwa ameenda. Au sio kwamba Radhia ni mtoto mdogo ambaye hakuruhusiwa kwenda taarabu. Ukweli kitendo kilichomuuma Siwema kwa madai yake ni kwamba Radhia kwenda kwenye taarabu akiwacha kina Mariam na Zuhura, wakati hata yeye mwenyewe alikuwa amefanya hivyo hivyo. Hakika bado kuna utata kwa sababu za Siwema kuchukizwa na Radhia. Ukweli ni kwamba Siwema aliumia roho yake kwa ajili ya chuki na wivu wa kumuona mdogo wake jinsi alivyokuwa amependeza na nguo za gharama, na pia alipata wivu kwa kumuona mdogo wake akiwa na mwanaume mtanashati na mwenye madaraka makubwa ya ubalozi, tena wakienda kukaa VIPA wakati yeye yupo mzunguko. Hapana, lazima niende nyumbani wakanieleze vizuri Radhia aliendaje kutoka nyumbani usiku, alijisemea Siwema huku akiwa anaanza kuvaa nguo zake ambazo ni baibui jeusi na mtandio wa blue. Wakati huo huo kijana Idi anasimamisha baskeli yake mbele ya nyumba ile anayoishi Siwema na kuegesha kwenye mlango wa chumba cha Siwema ambao unaonekanika ukiwa umefunguliwa nusu. Anausogelea na kugonga hodi. Anaita Idi ambaye kiukweli kichwani mwake ana uchungu na hasira kwa kile ambacho anakihisi anakifanya Radhia kwamba kwa sasa hivi ana mpenzi. Hodi yake haijaitikiwa, lakini badala yake mlango unafunguliwa na anaibuka Siwema akiwa amevalia baibui lake kwa ajili ya kutoka kwenda sehemu fulani. Shemeji, ni wewe tena? Asalamu alaykum. Anasalimia Siwema baada ya kumuona Idi. Alaykum salam shemeji, naona ningechelewa kidogo hapa ningekukosa, alisema Idi kwa sauti yenye uchangamfu. Kama ungemuona ungejua kwamba Siwema na Idi ni mashemeji wa mpaka sasa hivi. Ah, ni kweli shemeji, lakini haina shida, karibu ndani, anasema Siwema huku akiwa anarudi ndani akifuatiwa na Idi pasipo kujua kwamba watu waliopo nje walikuwa wanawatizama kwa macho yenye udadisi. Yaani yeye mwenyewe wala ajali. Anasikika mtu mmoja kutoka nje akiwa anaongea hivyo. Tuache hao kwanza, twende kwa Radhia. Bado yupo kitandani nyumbani kwa Edgar, nusu ya mwili wake upo juu ya Edgar, kichwa amekilaza kifuani kwa Edgar, alikuwa amepitwa na usingizi. Radhia anahisi mkojo umemjaa kibofuni. Ananuka taratibu kutoka juu ya Edgar na kuelekea bafuni ambako pia kuna choo ambacho anamaliza kukojoa na kuna sehemu yake nyeti, kisha anarudi chumbani ambako anamkuta Edgar bado amelala. Radhia akiwa mtupu wa mnyama anasogelea dirishani na anachungulia nje, wakati sehemu kubwa mwili wake kama iziba na pazia. Akichelea kuonekanika kwa watu wa nje, hakujua kwamba vioo vya madirisha yale ni vigumu kwa mtu wa nje kukuona ukiwa uko ndani, labda dirisha limefunguliwa. Radhia anauona mtaa mzima wa Migombani, pia upande wa Kilimani. Ukweli inapendeza sana. Radhia akiwa yuko dirishani anawaza kuhusu usiku wa jana. Baada ya kurudi kutoka kwenye taarabu, anajikuta akiwa anajitabasamulia tu mwenyewe kwa raha na mambo aliyokuwa amefanywa na Edgar, japo hakuwa na uhakika kwamba wa kuendelea kuwa na kijana huyo. Wakati Radhia akiwa anawaza hayo, anashtuka kukumbatiwa kutoka nyuma, huku kitu kigumu chenye joto kikiwa kinamgusa kwenye makalio yake. Umeamkaje Malkia Radhia? Anasalimia Edgar kwa sauti tulivu na nzito, huku akiwa anamkisi Radhia kwenye shingo. Ukweli mpaka hapo Radhia alikuwa anahisi msimuko mtamu sana kama ilivyokuwa jana usiku, huku hisia zake zikimleta kwenye kuliwa kitumbua asubuhi. Nimeamka vizuri, anajibu Radhia kwa sauti tamu yenye dalili nyingi za kuwa Radhia anaona aibu. Edgar bado kama mkumbatia Radhia, wote wakiwa kwa uchi wa mnyama. Tena basi tukaoge kisha tupate supu.
Anasema Edgar kisha anamnyanyua Radhia kwa mikono yake akimbeba kwa mikono miwili kama vile maharusi wanavyofanyaga kwa bibi harusi wao. Nishushe Edi, utaniangusha bwana. Anasema Radhia akiwa anatikisa miguu yake kuomba ashushwe, na sio kwamba eti alikuwa anaogopa kuangushwa. Ukweli ni kwamba alijua Edgar ana nguvu nyingi tu na za kuweza kumbeba na pengine kukimbia naye. Lakini alifanya hivyo kwa kudeka tu na kwa aibu aliyokuwa nayo kutokana na kuwa uchi wa mnyama waliokuwa nao wakati ule. Siwezi kuangusha hata kidogo. Wewe ni kama moyo wangu mimi. Alisema Edgar akiwa anatembea kuelekea bafuni huku mlango wa bafu ukiwa umefunguliwa na Radhia ambaye alikuwa amebebwa na sasa alikuwa amejikaza na kujaribu kuzoea tu yale mahaba aliyokuwa anapewa, mahaba ambayo alimfanya asikumbuke kurudi kwa mapema. Ukweli ni kwamba kule bafuni hapakuisha salama, maana wakati wakiwa wanaogeshana walijikuta wakiwa wanapeana dudu, mchezo ambao ulidumu kwa dakika 20 na kufanyika katika mitindo miwili tu. Mtindo wa kwanza ulikuwa ni ule wa kusimama kwa kutazamana, huku Radhia akiwa ameinua mguu mmoja ambaye alikuwa ameushika kama mpiga gitaa, mkono wa kulia ukiwa umekamata kiuno cha mwanamke huyu mzuri kuanzia sura, mwili na kitumbo chake pia. Radhia alikuwa amemshika Edgar mabegani huku akiwa ameegemea ukuta, anafurahia dudu. Kabla hawajabadilisha mkao wa Radhia kugeukia ukuta, akijibinua kidogo makalio yake akiruhusu kitumbo chake kionekanike kwa nyuma, na Edgar alipitisha dudu bila hata shida yote ile. Mpaka wanamaliza hakuna aliyekuwa amebakia na deni kwa mwenzie, wote walikuwa wameridhika na kile kilichokuwa kimefanyika huko ndani. Baada hapo kama amepiga miswaki na kujisafisha vyema akiwa ameshaoga, Radhia akiwa amevalia tracksuit na t-shirt ya Edgar na ile chupi ya kikamba kamba ambayo alikuwa amevalishwa na Edgar, wakielekea sebuleni, yani sebule ya chini ambako kulikuwa kuna maandaliwa chai na supu pamoja na juisi nzuri ya matunda halisi ya kabisa, yani ya asili. Muda wote anapata supu, Radhia alikuwa ameshindwa kumtazama Edgar usoni. Kuna wakati alikuwa anajaribu kufanya mzaha tu wa kizungu wa kumlisha Edgar, naye pia anapokea na kula huku akiwa anafurahia. Wakati anaendelea kula, akawa amekuja yule mwanamke wa jana ambaye alikuwa ameagizwa kwa tiketi ya tamasha akiwa na mifuko kadhaa ya nguo na viatu, akamkabidhi Radhia ambaye baada ya kumaliza kula alienda chumbani na kukuta nguo zake kutoka amevaa jana zilikuwa zimeshachukuliwa kwenda kufuliwa na mashine, kuanzia gauni mpaka chupi. Ilimpa wakati mgumu Radhia ambaye hakuzoea kufuliwa nguo, tena nguo yenyewe ni chupi. Na ukichukulia chupi yenyewe ilikuwa na tule tu maji maji twa utelezi ambato sasa tulikuwa tumekauka. Radhia anajaribu nguo mpya zinamtosha vizuri kabisa na furahi kwa sababu ni nguo ambazo anaweza kuvaa na akawa yuko huru, maana ni magauni marefu mazuri kama ilivyokuwa kwa utamaduni wa kwao. Umeona bana? Basi wakati wanaendelea na mambo yao, mara akawa amesikia simu yake ilikuwa inaita. Akaichukua na kutazama. Mama anapiga. Anasema Radhia huku anamtazama Edgar kwa macho yenye mshtuko. Mbona hivyo? Na maana kwamba nidanganya mwingine na mamako? Anauliza Edgar kwa sauti ya mshtuko pia. Niliongea naye lakini nimechelewa kurudi. Alisema Radhia huku ameshika simu yake ilikuwa inaendelea kuita. Pokea mami, uko njiani. Alisema Edgar, na hapo Radhia kama amepokea simu ya mama yake. Naam, Idi ambaye alikuwa amepania kuharibu mahusiano mapya ya Radhia pasipo kujua kwamba mke wake mkubwa yani Ashura jana amelala na mpenzi wake wa zamani yani kijana Shabani. Yeye alikuwa anaendelea kuongea na Siwema. Yaani shemeji huwezi amini. Nimemuona kwa macho yangu anaingia kwenye ile nyumba kule Migombani kule. Anapokelewa na jamaa mmoja hivi ese. Ni mfanyakazi wa pale, na hapo kuna watu walishaniambia kwamba mkeo wa zamani anatia aibu sana. Sasa hivi anajizurulia tu, wanadai kwamba ameshajikatia tamaa. Alisema Idi kwa sauti yenye manunguniko akionyesha wazi kwamba alikuwa amesikitishwa sana jambo hilo. Kwa hiyo shemeji, kumbe jana mchana ulimuona anatelekeza watoto na kwenda kwa huyo mwanaume, si ndio? Anauliza Siwema kwa sauti yenye uchungu ambayo tafsiri yake ni wivu. Tena kwa macho yangu nilimuona akiwa anawapakiza kwenye gari la mjini. Kisha akaelekea Migombani. Shemeji, mimi nimekuja kukuambia ili mumkanye asichafue heshima ya familia yenu. Ni bora kabisa hata kama akatulia zake nyumbani. Alisema Idi kwa msisitizo sana. Hapo Sema kama tulia kwa sekunde kadhaa kama anawaza jambo, kisha kama mtazama Idi. Yaani hii unayoiona ilikuwa ni safari ya nyumbani kwa ajili ya mambo hayo. Basi wacha niwahi nikamweleze baba ili ajue uchafu wa binti yake. Alisema Sema kwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuelekea mlangoni. Ungesema yeye ndiye alikuwa ni mgeni, huku mgeni mwenyewe akifuatia kwa nyuma. Naam, sasa tupo Jang'ombe kwa Sudi, tunalenga nyumbani kwa mzee Abedi Ali Makame, mwalimu wa shule ya sekondari Mwanakwelekwa A. Nje ya nyumba hii tunaona wanawake wanne na watoto wanne. Shikilia hapo msikilizaji, wanawake wanne na watoto wanne, alafu katika sehemu ya 7 tutaendelea kutokea hapo. Mimi ni Director wenu kutoka Simulizi Mix, mtunzi ni Edgar Mbogo. Simulizi Mix ndio andaji wa simulizi tamu kweli kweli na kuona ipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix.
Android application SMX App inapatikana mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza sehemu ya 10. Unaweza ukaipata WhatsApp kama unatumia iPhone kupitia 0677062012. Njoo pale tukupe maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza bila kusubiri. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Ni kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.